Watu wa Shinyanga, kwa majina naitwa Emmanuel Ntobi, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Shinyanga, lakini pia ni mwananzengo wa hapa hapa Shinyanga, lakini nilishakuwa diwani wa kata ya Wajanja, kata ya Ngokolo. Watu wa Ngokolo mpo? Nadhani mziki wangu mnaujua vizuri, sio? Ndugu zangu, kati ya yote walioongea, nataka tu nisamale haraka haraka, nibadilishe hotuba yangu niliyokuwa nimeiandaa kwa sababu ya muda. Wameongea kitu kimoja tu, tuikatae, tuikatae, tuikatae CCM, na haifai kuongoza hata kwa saa moja lijalo. Ni vile Chadema na nchi yetu ina katiba tunaheshimu, lakini unless otherwise tulitakiwa twende msituni tukajifungie msituni, tuje kuwatoa CCM kwa nguvu, watake au wasitake, kwa sababu tunachukizwa na matendo yao, tunachukizwa na ufisadi na umaskini wanaotuletea. Sasa kwa nini ninasema CCM hawafai kutawala hata dakika moja? Ninasema hivyo kwa sababu katika mkoa wetu wa Shinyanga ni mkoa ambao Mungu ametujalia rasilimali za kila aina. Katika nchi yetu ya Tanzania tumejaliwa rasilimali za kila aina. Kila utakachokigusa duniani Tanzania kinakuwepo. Lakini CCM wameendelea kututengeneza kuwa maskini, tunazidi kuwa na maisha magumu, ni kwa sababu wamechoka. Na CCM wamechoka kwa sababu wamefikisha miaka zaidi ya 60. Hata umri tu wa binadamu ukifikisha 60 lazima uchoke. Ninaongea nini? Ndugu zangu wa Shinyanga, tusipoamka, tuna madini ya almasi, tuna madini ya dhahabu, lakini sasa hivi tunavyoongea soko la almasi duniani limeporomoka. Soko kuu la almasi liko Ubelgiji pale Antwerp, katika ule mji. Sasa hivi dhahabu ya almasi ya kutoka Shinyanga au kutoka Mwadui haina thamani tena. Dunia imebadilika sasa hivi kuna almasi za kutengeneza zinaitwa artificial, wa China wanatengeneza, hivyo thamani ya almasi yetu inakwenda kuanguka. Tulitegemea utajiri Mungu aliotubariki hapa Mwadui utuneemeshe tutajirike, lakini sasa hivi miaka miwili soko la almasi halieleweki. Kwa hiyo dunia inazidi kutuacha watu wa Shinyanga. Tusipowatoa CCM tutaendelea kupiga stori zingine. Hawa wa China wanapokuja watabadilisha hata almasi, dhahabu ibadilike. Hatujui huko mbele kutakuwa na teknolojia ipi. Na mimi ninawapa ushuhuda katika mkoa wetu wa Shinyanga tulikuwa na mgodi mkubwa sana wa Buzwagi pale upo Kahama, sehemu moja panaitwa Buzwagi pale. Ukifika pale Buzwagi kwa sasa hivi kuna mlima mkubwa kama mlima Kilimanjaro, lakini kipindi cha nyuma kulikuwa ni flat kama hapa. Tafasiri ni nini? Wazungu wamekuja, wamechukua, wameweka, wameondoka na mzigo. Kwa hiyo tunaposhangaa shangaa hivi tunajikuta dhahabu yetu inakwisha. Mnaona pamba jinsi CCM wameshaiharibu, mnaona jinsi mifugo wamevuruga, kila sehemu wamevuruga. Sasa kuondoa CCM, nataka niseme ni jambo la dharura, linawahitaji nyinyi wananchi tuweze kuungana. Mkoa wa Shinyanga ambao una utajiri wa kupindukia, umejenga London, umejenga Uingereza, umejenga Paris Ufaransa, mpaka wana mitaa huko wanaita Mwadui. Wamechimba, wamechimba, lakini sisi hatujanufaika chochote. Na mbaya zaidi, ninataka niseme ili jambo liwe la dharura. Jana Rais Samia ujuzi kapokea gawio ambalo tunagawana kati ya Barrick na kampuni ya Twiga ambayo ni ya kwetu wa Tanzania na ni ya serikali. Wamegawana gawio la kuhusu madini ya dhahabu yanayochimbwa katika mkoa wa Shinyanga. Lakini katika mgao huo, cha ajabu na cha kusikitisha, zile fedha zilizopatikana kwa mirabaha, Na kwa kodi au kwa share tulizonazo za madini, sasa hivi Rais Samia alipoingia madarakani akaweka utaratibu wa kwamba lazima tugawane na Zanzibar. Yaani faida inayochimbwa Kahama zinapatikana bilioni 200 na kitu kwa mwaka, lakini gawio linaenda kufanyika Zanzibar na si Shinyanga. Nikiwauliza watu wa Shinyanga, hivi kweli sisi tumepata gawio lipi au faida ipi ya kuwepo mgodi mkubwa wa pili Afrika wenye kuwa na dhahabu nyingi? Lini tumepata faida, tumenufaika? Hata tu muone aina ya shule tulizonazo. Shule zimekaa kama mabanda ya kufugia kuku. Angalia madirisha haya ya shule kama hizi. Shule inaitwa Town School, iko mjini, shule ya mjini kati. Huu ni mfano ambao dhahabu na almasi zinatoka katikati ya mji huu, lakini hazijaweza kunufaisha watu wa Shinyanga. Watu wa Shinyanga mnatakiwa mbadilike na kuwa wakali kwa juu ya rasilimali zenu. Ndugu wananchi na makamanda wa Chadema, mtakumbuka Rais Magufuli na CCM yao walikuja na falsafa moja ya kusema hawa wapinzani wanatuchelewesha, sio? Mnakumbuka alikuwa anasema wapinzani wana nini? Hivi sasa hivi niulize, mwenyekiti wa kwako unapoishi anatoka chama gani? Nataka mseme, kama CCM sema, kama Chadema sema. Mwenyekiti wa mtaa anatoka chama gani? Diwani anatoka chama gani? Mbunge anatoka chama gani? Na rais anatoka chama gani? Lakini vipi kupigika? Maana sinaziona tu hata hapa sura. Yaani tumepigika, mimi mwenyewe niangalieni sura, mjui kama kijana au mzee nilivyopigika, au sio? Hawa majamaa wametupiga kisawasawa, pamoja na kwamba walisema tunachelewesha maendeleo. Mimi wakati natembea tembea hii kata ya Kambarage hapa, wakati nikiwa diwani wa kata ya Ngokolo, ninapigania kujengwa kwa barabara ya lami kutoka kwenye ufadhili wa Benki ya Dunia. Nikajua mimi kule nimepata lami, ni mtu wa Chadema, na tukapata maendeleo Ngokolo, au sio? Lakini kata hii hapa ya mtu wa CCM hawakupata hata lami. Tafasiri yake ni uongo kuamini mkichagua Chadema hamtaletewa maendeleo. Kimsingi tunapaswa tuondoe CCM kote kabisa, tuwapige serikali ya mitaa, tuwapige kwenye madiwani mwakani, na vile vile tuwapige katika urais na wabunge, ili tuchukue Chadema tulete mabadiliko ya kweli. Mtakubaliana na mimi na kauli ya Mwalimu Nyerere. Alisema wakati tunataka uhuru, alisema na akataja maadui wakuu watatu. Alisema tunaomba nchi uhuru kwa sababu wa Tanzania tupambane na adui maradhi, ujinga na umaskini. Sasa hivi tuna miaka 60 ya uhuru, tutathmini maradhi imekuwaje. Sasa hivi ukiwagusa watu wanasema ni kawaida tu kuugua, maradhi yamekuwa mengi. Yaani sasa hivi hata wababa wanataka kutafuta mtoto mpaka anakula kwanza peremende. Uongo kweli? Kuna peremende zinaliwa kwanza ndio wababa wapate nguvu za kutafuta watoto, au sio? Tunavyozungumza na mbunge Kishimba aliongea bungeni, karibu robo tatu ya wabunge kwenye makoti yao wana madawa aidha ya kisukari, aidha ya BP, aidha ya ugonjwa huu au ugonjwa ule. Ni kwa sababu CCM imegoma kutuondolea maradhi ambayo Mwalimu Nyerere alisema anapigania. Tuliomba na sera yetu ya Chadema, sera zetu za Chadema tunasema bima ya afya ni bure kwa wananchi wote. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ana bima. Ma CCM yalirukia hii sera yetu, mpaka leo hakuna mwenye bima. Na mbaya zaidi tukawa na bima ya toto afya, na yenyewe tena CCM wakaifuta hivi karibuni, na sasa Hatujui hata wana utaratibu gani na afya za Watanzania. Namuona huyu mbunge mnamwita jina, mimi hata jina simjui kwa sababu sijui hata anaishi wapi. Nani anayejua Katambi anaishi wapi? Sisi tunajuana watu wa Shinyanga hapa. Anakaa kata ipi? Nani jirani yake na Katambi ambaye mbunge wenu? Hakuna anayejua anapoishi, sio? Kwa hiyo mimi nikimwita Yahaya kwa sababu sijui anapoishi, niko sahihi, sio? Sasa huyu Yahaya amekuwa na tabia sasa hivi ya kudandia mambo, kutaka kuonekana mbele ya kamera eti kana kwamba anatoa vitu, mara atoe ambulance anaenda kupiga picha ambazo ni ambulance za mikopo, Watanzania wote tunalipa, anajifanya Yahaya ndio ametoa yeye. Ukweli sisi Shinyanga hatuna shida ya kuwa na magari mengi ya afya. Sisi tunachokihitaji ni utekelezwaji wa sera ya afya ya taifa. Sera ya afya ya taifa inasema hivi: kila mtaa uwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya, na kila wilaya iwe na hospitali ya wilaya, na kila mkoa uwe na hospitali ya rufaa. Sasa kati ya zahanati na kituo cha afya, kituo cha afya ni kituo kikubwa ambacho kinaweza kufanya operation, kina mama akajifungulia pale, lakini pia kinaweza kuwa na chumba cha kuhifadhia wapendwa waliotanguliwa kuwa na mochwari. Sasa katika manispaa ya Shinyanga yenye kata 17 mpaka sasa hivi kuna kata moja tu ndio yenye kituo cha afya, na katika mitaa yote 55 tuna zahanati 11. Mnaweza mkaona namna afya hawaijali. Lakini Mwalimu Nyerere, tuendelee, alisema kufuta ujinga. Tufute ujinga, tunataka uhuru, watu wasio wajinga. Lakini CCM lazima tuwaondoe, kwa sababu elimu wanaotupa ni elimu moja ya kukalili, lakini mbili ni elimu ambayo kwa sasa imekuwa na ubaguzi. Tuna watoto wanaofundishwa kwa Kiingereza, tuna watoto wanaofundishwa kwa Kiswahili. Mbaya zaidi, wale wenzangu na mimi, wale wanaofundishwa kwa Kiswahili, ameongea mwenyekiti hapa, michango iko mingi sana. Taongelea mchango mmoja tu, mchango wa chakula. Watoto wetu na CCM inawafundisha watoto wetu uchoyo. Mtoto wa Ntobi asipolipia ile ya chakula maharage, lakini mtoto wa Ngunila kama amelipia, kale katoto ka Ntobi kanachukua ule ubwabwa, kanakaa pembeni tu wali maharage, kanamnyima yule wa Ngunila. Si mnanipata? Maana yake ni nini? Watoto wanaanza kufundishwa kutopendana, kuwekewa madaraja hata katika shule za Uswahilini, hata katika shule za kawaida ambazo hakuna diwani mtoto wake anasoma hapa Town School, diwani yoyote Tanzania nzima. Hakuna mbunge mtoto wake anasoma hapa, waziri wala rais, ni watoto wa kwetu ndio wanaosoma. Kwa hiyo tumekuwa na elimu ambayo kimsingi inaleta ubaguzi na CCM wameshindwa kufikiria. Waza hivi, wewe waza hivi, mfungwa, kila mfungwa katika magereza yetu anapewa chakula bure, na kile chakula kinathaminiwa kwa shilingi 5,000 na anakula bure, lakini watoto wetu wanachangia kwa siku moja, kwa siku moja mfungwa kwa mwezi anakula 120,000 mfungwa. Wanajua maafande namna huu utaratibu. Sasa mtoto wetu ananyimwa lishe, chakula wananyimwa watoto, na wameanzisha utaratibu wa kuwa wanawapeleka mpaka muda wa jioni. Vitoto vinaamka toka saa 1 mpaka muda wa usiku. Hiki kitu Watanzania kiko mikononi mwenu kupinga, tupate taifa lililo bora lenye lishe, lenye watoto wenye kuweza kufikiri na kufanya vizuri. Ndugu zangu, katika mkoa wetu wa Shinyanga, na Tanzania nzima, maisha yamezidi kuwa magumu. Ni sababu nyingine ya kuitoa CCM madarakani au isiongoze. Ninasema maisha yamekuwa magumu Kwa sababu gani? Watu wengi wanaenda makanisani, msikitini kuomba eti Mungu awasaidie wapate utajiri au maisha yasiyo magumu. Hizi ni fikra potofu. Fikra sahihi ni kuwaondoa CCM madarakani, na haki ya Mungu maisha yenu yanakwenda kubadilika, kwa sababu CCM haitaki nyinyi mtajirike. Nchi ya Botswana tu hapo, Botswana tumewazidi kila kitu, idadi ya watu, tumewazidi elimu, wanatumia wataalamu wetu wengi. Wale watu, mtu kuto kumiliki gari, kutokosa gari, jambo hilo halipo nchi nzima, si mnanielewa? Hapa tu Singapore watu wamepata uhuru juzi. Singapore, mtu ambaye ana pesa ndogo si chini ya milioni 200 za Kitanzania ipo kwenye akaunti. Tukiangaliana hapa tukaona hata buku tenteni tukiomba, najua hapa kwenye mifuko wengine tutakimbia. Uongo kweli? Lakini ninasema CCM imefanya hivyo, kaongea mwenyekiti wangu wa jimbo, wamepandisha bei ya petroli na diesel ambayo ni kitu nishati muhimu ya usafirishaji na usafiri. Kwenye lita moja kuna zaidi ya kodi 16. TRA yuko pale, kuna EWURA, kuna LEA, kuna 1% ya barabara ambayo inaitwa road levy, lakini pia hapo hapo kuna wakala wa vipimo, hapo hapo sijui kuna motaveko, wewe unaenda kununua unamlipia mwenye motaveko. Lakini pia kuna kodi ya zimamoto, kuna kodi nyingi. Kama CCM ina umuhimu nyinyi muwe na maisha bora, wasingepandisha gharama za mafuta, diesel na petroli ili maisha yashuke. Mtakubaliana na mimi, Rais Samia kimsingi na serikali yake wamekosa ubunifu wa mapato. Kilichopo sasa hivi ni kukopa. Mtakumbuka aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai alisikitika na Rais Samia kwenda kukopa trilioni 1.3 kwa ajili ya kujenga madarasa nchi nzima. Yule mzee kikamuuma. Lakini juzi Rais Samia kaenda kukopa trilioni 6.5, mara nne mara mia ya zaidi aliyoisikitikia Ndugai. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yale maneno ya Job Ndugai ni atakuwa sahihi kwamba ipo siku nchi hii itauzwa. Na bahati mbaya wenzetu wanajua kuwa nchi hii hatuishi kidijitali wala kisasa. Kilichotokea majuzi, Rais Samia ameenda Korea Kusini kusaini mkataba huo wa trilioni 6.5 kwa ajili atawapa wa Korea sehemu ya ardhi ya bahari, lakini na sehemu ya madini adimu duniani yanaitwa nadra, anaenda kuwapa ambayo yanatengenezea mabeti ya gari, yanaitwa yale madini ni muhimu, anaenda kuwapa. Bahati mbaya yule msemaji wa Ikulu, dada moja anaitwa Zula Yunis, akaandika ile habari kwamba Rais Samia na serikali ya Tanzania imekopa trilioni 6.5 kwa ajili ya wamekopa na kukuza sehemu ya bandari. Kesho yake usiku usimliona, hakukufika asubuhi, yule dada akatolewa Ikulu akatumbuliwa kwamba ameandika maneno ya uzushi dhidi ya rais. Lakini Wakorea Kusini wenyewe jinsi walivyo wazi, wakarusha kwenye televisheni zao, wakaiambia dunia, tumewakopesha Tanzania trilioni 6.5 kwa ajili wanatupa sehemu ya bandari na wanatupa madini adimu ambayo sisi tunahitaji. Watu nchi kama Korea Kusini ambayo haina rasilimali zozote, muda wowote wako kwenye vita, ndio sisi tunaendesha nchi kwa kukopa. Na mimi kwa ajili ya muda niseme tu, kama Rais Samia anaendesha nchi na serikali inahisi kukopa ndio kuendesha nchi, kwa mwaka ujao huu wa 2025 ikiwezekana hata Mbowe akae pembeni, Lissu akae pembeni, waniachie nicheze na mama kwenye hoja, kwa nini tunaenda kuendesha nchi kwa mikopo. Nijaribu kupambana naye Ili niweze kuwa rais nimfundishe namna ya kuendesha nchi. Ndugu zangu, naambiwa na mwenezi, muda umekwenda, mambo tunayo ni mengi. Naomba nimalizie mambo mawili tu. Niwaombe mjiandikishe katika daftari la makazi. Kuna madaftari mawili hapa, viongozi nadhani hawajaweka sawa. Kuna daftari la makazi ambalo ndio litakwenda kutuletea wenye viti wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hilo mjiandikishe ili tuanze kuwachezesha hawa huku chini kwenye serikali za mitaa. Lakini tutaanza na daftari la kudumu la wapiga kura. Hilo mniondolea madiwani kina Mwenda Pole hawa kina Eliasi ambao ni mamea hawajitambui katika manispaa yetu. Tuje mashine za Chadema pale manispaa tuweze kuleta maendeleo. Lakini mkijiandikisha kwa wingi mkalinda kura, na sisi safari hii tumeshaamua na tumedhamiria na tumeazimia, ng'ombe atachinjwa namna atakavyoanguka. Hatutakubali tena ule usanii hatujui kusoma na kuandika. Ninawaombeni sana, ninaombeni sana mjitokeze. Lakini la mwisho, ninaombeni kwa haya yote tuliyoongea, njoni mjiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chama kiko wazi kwa kila mtu, mje tuweze kupiga kazi ya kuwaondoa CCM. CCM wanafanya mambo maovu mpaka shetani anashangaa. Yaani wabunge wanakaa bungeni kupitisha bajeti ya kununua mashine ya kuongeza makalio kwa wamama watengenezwe shape, badala wakae bungeni wawaze kuwa na kiwanda cha kutengeneza chupi za kuziba hayo makalio. Mnaweza mkaona jinsi wabunge wa CCM na CCM walivyo mufilisi katika kuwaza na kufikiria. Ninawaomba sana, ninawaomba sana mje mjiunge na Chadema.